Kwisha habari yako mwalimu mgeni. Yule mzimu anataka kukusaidia sasa amechelewa. Sasa basi, kitu pekee cha kukusaidia ni hili kopo, na ili hili kopo liweze kukusaidia inatakiwa ufungwe kwenye mkono wako na ndugu yako akusukume baharini, ndipo nguvu ya mizimu ya kwenu itakapofanya kazi. La sivyo, hata ndugu yako akenda kunya sokoni haitofanya kazi. Na sidhani kama kuna mtu yoyote atakayegundua siri hii. Na kopo lako na kuachia hapa hapa.
Maskini pole, yule mganga wa kuloga. Da, kwa nini kaongea maneno yale? Kopo lenye si ndio hili?
Nimekufuata hapa ili nikwambie jambo, maana wewe ndio mwenye ushawishi mkubwa na mume wako. Sasa basi, lile sharti alilopewa mwanzo la kwenda kunya katikati ya soko halitomsaidia tena shemeji yako, kwa sababu kuna tatizo lingine ameongezewa shemeji yako. Hivyo basi anatakiwa alitatue tatizo hili la sasa hivi, ndipo akamalize na lile la mwanzo alilopewa na mizimu.
Kwisha habari yako mwalimu mgeni. Yule mzimu anataka kukusaidia sasa amechelewa. Sasa basi, kitu pekee cha kukusaidia ni hili kopo, na ili hili kopo liweze kukusaidia inatakiwa ufungwe kwenye mkono wako na ndugu yako akusukume baharini, ndipo nguvu ya mizimu ya kwenu itakapofanya kazi. La sivyo, hata ndugu yako akenda kunya sokoni haitofanya kazi.
Sasha, Sheila, hatupaswi kulia sana. Kama kulia tumeshalia vya kutosha. Kama tulivyoamua kwamba hili swala tutalikabili na tutatafuta njia ya kumsaidia mwalimu mgeni, basi ndio tutafute njia ya kumsaidia mwalimu mgeni na sio kulia tena. Mimi kama mimi sina hata hamu ya kwenda shule, siendi hata shuleni kwenyewe.
Patronize, hata mimi sina hamu hata ya kwenda shule, maana la huko shule sioni. Ni bora tubaki hapo na mwalimu mgeni, tukae naye tu tunamwangalia. Mimi moyo nafarijika.
Hata mimi hivyo hivyo kama mlivyoamua. Bora tukashinde jalalani, tukae na mwalimu, pia tunaweza kuwa na amani ya moyo kuliko kwenda kule shule. Na imani tukishinda naye mwalimu mgeni jalalani pia anaweza akapona. Kwani nyinyi mnaonaje?
Sawa, hamna shida.
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Nimewasikia muda mrefu mna discuss kwamba mtaki kwenda shule mpaka mwalimu mgeni apone. Mnajua atapona lini? Hamjui? Mimi namfahamu mwalimu mgeni na hivi karibuni atapona, ila isiyo sababu ya nyinyi kutokwenda shule.
Sawa madam, lakini samahani, tunaona umetokea tu huku na hatujakufahamu, sijui labda utuambie ni nani.
Msijali watoto wazuri, mimi ni rafiki yake mkubwa sana mwalimu mgeni. Hata mimi pia nina uchungu kama nyinyi na mwalimu mgeni. Kwa hiyo sasa naombeni tu muende shule.
Ni kweli madam ulivyosema, sisi tumekusikiliza na tutafuata ushauri wako. Tumekusikiliza vizuri tu madam, wala usijali, sisi tutaenda shule.
Madam, asante kwa ushauri wako, tutaufanyia kazi.
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane.
Subirini kwanza. Unajua japokuwa tumeshauriwa hivyo, Lakini kabla tujaenda shule kwanza hebu tukamuone kwanza mwalimu mgeni then tuondoke. Au mnaonaje?
Okay fine, it's all about it. Tunaweza tukaenda afu tukamwangalia baadaye tukaondoka zetu.
It's fine also.
Ooh, hey, hey. Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo mmoja ukurasa tuanze.
Huyu aliyemfanya mwalimu mgeni kuwa hivi atalipa.
Da, hawa si ndio wale wanafunzi jana hawajafika shule? Na huu ni muda wa kwenda nyumbani. Wenyewe wako jalalani na chizi. Ina maana wanamuona chizi ni bora kuliko masomo? Ngoja niwafuate kwanza.
Patronize. Ina maana unisikii na wenzako? Ah, kumbe ndo michezo yenu hii. Mnatoroka shule, mnakuja kwa huyu kichaa, si ndio? Hivi nyie hamuoni aibu? Wenzenu wanasoma huko, nyie mnatoroka mnakuja huku. Kwanza hapo mlivyokaa msikia harufu? Hamuoni kinyaa? Nyie wanafunzi mkoje nyie? Ha! Sijawahi kukutana na wanafunzi wa design hii. Hebu njoeni hapa, muone hata aibu, mnakuja kwa huyu kichaa.
Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura.
Msinisogelee, simameni hapa hapo maana mnatoa harufu. Naomba mwende nyumbani sasa hivi. Na kesho niwaone shule. Mmenisikia? Mmenisikia? Msilete ujeuri wenu huo. Nendeni nyumbani. Yaani kichaa huyu anawapotesha wanafunzi huyu. Halo. Mwalimu Magesa. Unakumbuka wale wanafunzi waliokufuata wakuambia kuhusu mwalimu mgeni kwa unamloga? Wewe acha. Nimevikuta huku jalalani huku. Yaani mpaka nimechoka. Vipo jalalani na yule kichaa yule mwalimu mgeni. Ndiyo. Jana vijaja shule na leo vimetoroka shule vipo kujalalani. Yaani hata sijui nikwambiaje. Wanatoa harufu na wao mwalimu mgeni yaani ah. Ah. Basi sawa mwalimu Magesa, nimekuelewa. Aya, hakuna shida.
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi. Maana Mungu.
Jamani, hata siamini. Yaani babako ametoka jela. Yaani ninavyofikiria jinsi gani itakavyokuwa pindi ambapo utakapokuwa umezaliwa, baba yako atakuwepo na sisi na wala hatuweza kutukimbia tena. Nimefurahi jamani. Yaani hata siamini kama ni kweli. Jamani, acha tu.
Bakrisha, usishtuke na wala usijiulize nimekujulia wapi. Sikiliza, nataka nikwambie kitu. Kuna kopo umeliokota kule bondeni kwa yule chizi. Lile kopo litamsaidia yule chizi kuondokana na ule uchizi alionao. Naomba tushirikiane kwa hayo nitakayokuambia.
Ni kweli hilo kopo ninalo, ni hili hapa. Nilikuwa najiuliza nifanye nini ili mradi nimsaidie yule chizi kule jalalani.
Nataka wewe ndio ifanye hii kazi, kwa kuwa wewe ndio ulimsikia yule mganga alivyokuwa anaongea na yule chizi.
Sawa, nimekubaliana na wewe, nimekubali. Sasa tutafanyaje ili tuweze kumsaidia yule chizi wa kule? Maana yake ana hali mbaya mno.
Kuna familia nataka uipelekee hili kopo, alafu nitakupa maelekezo mengine ukishaenda kule. Achana na hiyo kazi unayoifanya wewe, nenda pita hii njia, ukifika sokoni mimi nitakuja hapo, nitakuelekeza nyumba ya kwenda.
Sonwabile siyathandana.